Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii barabara inaonekana hapa ni barabara ambayo ina interlink msikiti wa Mtume sallallahu Masjid Nabii mpaka Masjid Quba. Sasa hivi of course iko modernized, kuna pavement, kuna nini, na pia hapa magari yalikuwa yanapita zamani, lakini wame block magari ili watu waweze kutembea. Kwa nini? Kwa sababu hii ni barabara ambayo Mtume Muhammad sallam alikuwa kila Jumamosi, karibia kila Jumamosi, ilikuwa ni ada yake, anatoka kule alipokuwa anakaa ambao ni msikiti ule mkubwa wa Masjid Nabawi, anaenda kutembelea Masjid Quba. Hiyo ni kwa sababu yale mapenzi yake ya Masjid Quba. Kwa hiyo alikuwa kila Jumamosi barabara anayotembelea ni hii hapa hii. Kwa sasa hivi walichokifanya wamezuia magari, yani wame block, wamefanya tena magari yasipite hapa ili kuona ile sunna ya Mtume Muhammad sallam. Watu pia wakitaka wanaweza pia wakawa wanatembea, wanatokea msikiti ule wa Masjid Nabawi mpaka Masjid Quba kule. Again, this just shows how valued, yani namna Masjid Quba ilikuwa inathaminiwa. Masjid Quba ilikuwa inathaminiwa na Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo he used to take his time kila Jumamosi alikuwa anatembea, karibia kila Jumamosi anatembea kutoka kule Nabawi Masjid mpaka Masjid Quba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So look at this road over here. This is the road that links Masjid Nabawi, the Prophet's mosque, all the way to Masjid Quba. So according to narrations, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to walk almost every Saturday from Masjid Nabawi, from where he used to stay and from where he used to, from the main mosque. He used to walk all the way towards Masjid Quba. So in honoring his sunnah, they actually made this road specifically for people who also want to walk from Masjid Nabawi to Masjid Quba. The cars that you're seeing over here are not normal cars. They're just cars that, you know, old people or people who will need like walking assistance use. But all other major vehicles are kind of restricted in this mini road, mainly because of honoring his sunnah of walking all the way from Masjid Nabawi all the way to Masjid Quba. So this again illustrates how valuable Masjid Quba was to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to such an extent that he used to frequently go there and honor that mosque. Again, remember we mentioned 2 days ago that Masjid Quba was the center of hope, and it had really humble beginnings.